Unajua, nchi zote zilizotawaliwa na wakoloni wa Ulaya zina ugonjwa unaofanana. Ugonjwa huo ni upi? Kama hujui kuzungumza lugha ya mkoloni wako kwa ufasaha, wewe huna akili. Yaani hata kama una kipaji fulani cha utaalamu fulani, lakini shida tu hujui kuzungumza lugha ya mkoloni wako vizuri, huna akili. Kwa nini? Ndugu zangu, wakoloni walikuwa wajanja sana. Nikisema walikuwa na akili, sijui nitawapa sifa sana. Walichokifanya wale mabwana ni hichi. Walitunyang'anya riziki yetu, yani walitunyang'anya ardhi, niongee kwa lugha nyepesi, ndugu zangu Wazaramo waelewe. Walichukua ardhi yetu na vyote vilivyo ndani ya ardhi yetu, alafu wakatengeneza masharti ya mtu kupewa ardhi au riziki kwa kifupi. Masharti yalikuwa nini? Lazima uishi katika misingi na utamaduni wa mkoloni. Uende kanisani, uzungumze lugha ya mkoloni, ukiumwa uende hospitali. Hizo zote zilikuwa ni mitego ya mkoloni kukutawala. Ndugu zangu, sio tu Watanzania tunachekwaga na Wakenya kwamba kama hujui Kiingereza wewe ni mjinga. Kumbe hata Nigeria, sikujua kuna dada yangu huyu hapa analia kweli. Hiki Kiingereza hiki kimekuwa ndio kipimo cha mtu kuwa msomi. Mtu unasoma mpaka unapata hayo sijui manini, lakini hayakusaidii. Kwa nini tunadharau hivyo lugha yetu? Kwa sababu ukijua lugha yako haiwezi kukupa riziki. Nimeanza mbali. Wakoloni walitunyang'anya riziki zetu, wakatengeneza misingi ya masharti ya kutupa riziki yetu. Kwa nini Mchina ana shida na Kiingereza, Kifaransa, Kijerumani, sijui kinini? Kwa sababu kuongea Kichina chake riziki anaipata. Unless kama anataka kwenda Uingereza atajifunza Kiingereza, anataka kwenda Ufaransa atajifunza Kifaransa. Period. Lakini asilimia 95.9 wa China wanaongea kilugha chao. Kwa nini? Wana teknolojia. Ndugu zangu, riziki ni mtego mkubwa sana. Kwa hiyo sisi kuwa watumwa wa utamaduni wa mkoloni, kwa sababu bado mkoloni anashikilia riziki zetu. Ongea lugha ya mkoloni, vaa kama mkoloni, kila kitu kama mkoloni. Usipofanya hivyo utaishije? Kama umetawaliwa na Mwingereza uongee Kiingereza vizuri, huna akili. Kama umetawaliwa na Mfaransa, kama uongee Kifaransa vizuri, huna akili. Kama umetawaliwa na Mportuguese, Mreno, uongee Kireno vizuri, huna akili. Nchi zote, uko Angola uongee Kireno vizuri, huna akili. Uko Kongo uongee Kifaransa vizuri, huna akili. Tanzania hatujui Kiingereza. Kenya sijui ndo wanajua Kiingereza. Wa Nigeria hao hapo nao wanapigana kelele kwamba kwa nini kuongea Kiingereza ndio big deal? Kwa nini elimu yetu inapimwa na Kiingereza? Kwa nini elimu yetu hatuwezi kuifanya kwa kutumia lugha yetu? Huyu dada amekuja na jibu zuri sana. Ukikijua kilugha chako, kwa mfano sasa umeamua kujua Kiswahili tu, Kiingereza hujui, Kiswahili hakitakupa riziki. Sawa eh? Ndio yule jamaa wangu, kuna yule anajitaga profesa. Profesa mimi nitakutafuta. Kila siku anapigaga kelele, Watanzania jueni Kiingereza. Hajuagi kwa nini anatupigia kelele tujue Kiingereza. Kwa sababu anajua Kiswahili hakiwezi kukupa riziki. Kwa hiyo inabidi ujichanganye huko duniani. Sasa lugha ya kujichanganya ni ipi? Ni Kiingereza. Tuna wa China wako hapa nchini, hawajui Kiingereza, hawajui Kijerumani, wanajua Kichina chao tu, na wako hapa wanavuna riziki yetu. Kwa nini? Wana teknolojia. Shida sio Kiingereza, shida ni teknolojia. Tupambane tupate teknolojia. Kupambana kujua Kiingereza kama Wakenya, tutaishia kulibomoa bunge letu kama Wakenya, kwa sababu tutakuwa machino kiasi kwamba kila kitu tunajua kama Wakenya. Mwisho wa siku tutaamua tuvunje bunge, tuvunje ikulu. Dawa ni moja, tupambanie tumiliki teknolojia. Na teknolojia hatuwezi kuletewa na mabepari. Angalia, yani mfano mzuri ni Marekani. Rais wa Apple alisemaje? Marekani inawacheza picha za mambo yetu tu, haina wataalamu. Wataalamu wako China. Kwa hiyo inabidi wa Marekani, wa Ulaya wakawekeze wapi? China. China kuna nini? Vocational expertise. Ni namna gani unaweza ukawa na wataalamu wengi sehemu? Kwa kuwathamini kwa ile kazi yao wanayoifanya. Kivipi? Bidhaa wanazozizalisha unawatafutia masoko. Unafikiri wa China wamerizikaje pale? Serikali ya China inapambana kuwatafutia raia wao masoko ya bidhaa zao.
Mtu mwenye talent ya carpentry, useremala, hawezi kupambana kujua kuandika mashairi ya nyegenyegezi kama Diamond ili apate hela kununua sijui Lamborghini. Kama carpenter inampa hela ya kula, pa kulala pazuri, yale maisha standard, ya nini apambane kuimba nyegenyegezi? Lakini kuna mtu anazaliwa ana passion ya carpentry, lakini kwa sababu carpentry haumlipi, kwa sababu ya uchafu unaotoka nje, kwa sera mbovu za kiuchumi, inabidi apambane kuandika mashairi ya nyegenyegezi ili aishi maisha mazuri. Kuna electrician, mtu anazaliwa anapenda kuchezea masuala ya umeme, lakini unapita traffic light za barabarani unakuta mchina na fix. Utakuwa na passion ya kujifunza umeme kweli? Traffic light za barabarani, hicho ndicho kitu kilichonifanya nisiende university. I could join university. Siku ya kwanza naingia Dar es Salaam na mkuta mchina na fix traffic light za barabarani, taa za barabarani, kasema chuo kikuu naenda kufanya nini? Wakati huu ujinga nilikuwa naufanya pale Moshi Technical, alafu naona mchina anaufanya. Ni ujinga gani nilikuwa nafundishwa pale Moshi Technical, alafu huyu mchina anafanya nini? What is the bottom line? The bottom line ni ile ile. Kitengo cha kutupa teknolojia ni JKT. JKT ni organization ya Watanzania wanaoamua kulitaka jambo lao. Central government haiwezi kutuletea maendeleo. Tumeiona central government ya Marekani ilivyoharibu Marekani. Angalia JKT ya China ilichofanya. Kazi ya JKT ya China ni kuorganize wa China wote kwa jambo lao wanalotaka. CCP ni mafia wa kulinda maslahi ya wa China. Period. Nenda Urusi hivyo hivyo. Central government ni dalali wa wananchi, sio mleta maendeleo. JKT should take over and should be the backbone of our economy. JKT ndio inaweza ikatupa teknolojia, sio central government. Kila serikali inayoingia madarakani inabadilisha mfumo wa elimu. We profesa unayepiga piga kelele mtandaoni unatuambia Kiingereza Kiingereza. Wa Nigeria wanalia Kiingereza hakina faida. Wakenya Kiingereza chao walibom bunge lao. We need technology through JKT.
What is vibrator in your language? No. What is data, subscription, science in your language? You cannot tell me because there is none. How can Gen Z learn their language when our language is not inside technology? You think I sound very intelligent right now because I'm speaking English? Because we already measured English with intelligence. You see, you are a graduate, there is no job. You are a graduate, there is no job. If I give you a job right now, what can you actually do? What problem can you actually solve? We produce graduates that cannot produce anything. The reason why we take English so personal and so important in Nigeria is because we know that there is no opportunity out there with our own language. We are not even complaining the right complaints because think about it, we have Alpha Gen Zs in school. They are doing A for apple, B for ball in a big 2026. A graduate of mechanical engineering cannot even repair his car or create his car. What are we learning in school apart from English? The school curriculum is fucked up. We are not even talking about that part. How can I put my school? I cannot use 20 years of my life to go to school and I cannot produce anything. And you complain why we are not speaking our language. Why will I choose Benin over English when I know that I will get opportunity in America if I can speak the language? Why will anybody choose to speak Yoruba or speak in your language when you know that how far I can get this opportunity if I know how to speak Chinese or speak Spanish or speak, bro, what the fuck? Because these people, they create what we know that is that makes sense. They are creators, they are producers.
Mswahili elimika.